Kwa nini mnapenda kunifuatia maisha yangu?
Hatukufuatilii shemeji. Ni haki yako kulea yule mtoto, maana yule mtoto ni wa kwako. Angekuwa sio wa kwako, sisi tusingekutafuta. Tunakutafuta kwa sababu mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo kama hautaki, uko tayari mimi nimtafute mkeo, nimwambie kila kitu kuhusiana na wewe na mdogo wangu na hata huyo mtoto uliyemkataa wewe shemeji. Shemeji, unamkataa mtoto, mtoto ni wa kwako, tukusingizie kwa lipi?
Hatimaye tumekuza mtoto bwana. Mtoto kanifanana michata yangu kabisa hii. Hongera sana bwana. Mtoto kanifanana kabisa mimi, unaona?
Eh, kakua.
Mm.
Kwa mwaka kesho hapa nataka kwenda shule.
Mm.
Maisha mengine yaendelee. Kwa hapo ndio tuchukue mimi na mtoto wako huyu. Tukae humu ndani.
Mm. Ah, mimi mpango wangu ni ule ule. Unajua maisha yangu, unajua maisha yangu leo niacha ndio yale. Lakini baba mtoto si ushampata huyo ambao unakaa naye sasa hivi.
Sikai naye. Sasa hivi ana mke mwingine, kwa hiyo unapata pata tu vihela hivyo vidogo vidogo, buku mbili ile tano hiyo basi ndo naendelea.
Mm. Hizo hela ndogo ndogo si ndio unakomaa nazo hizo hivyo, utafanyaje? Mimi maisha yangu bado ni magumu, bado nahangaika.
Hapana.
Maisha yangu ni changamoto. Sema nini? Kwa hivyo huko kamlia mtoto juisi hapo. Kuna duka hapo pembeni, mtoto ni mbebe. Juisi. Anatoka na njaa hapo. Mtoto ni mbebe. Ndio mtoto wangu, shida nini mtoto? Kuna duka hapo mbele hapo kwenye kona.
Duka simjui.
Hapo mbele sio mbali, katisha hapo kwenye kona hapo kuna duka kwa mangi hapo.
Haya.
Umeacha shule hivyo hivyo, kwa maisha gani ulionayo sasa hivi? Hata tulifanya mtihani leo, wewe ukaamua uache shule.
Ilikuwa ni ngumu.
Eh, unajua maisha sasa hivi ni mabaya ndugu yangu.
Nilienda biology. Ah.
Fanya urudi shule.
Aha, safi. Bora kabisa nimekutana na we mwanamke. Huku unapotokea tena ni wapi, mitaa gani?
Poa.
Eh? Mitaa gani?
Natoka kwa dada.
Ah, unatoka kwa dadako wapi?
Huko nyumbani.
Wapi?
Hapo nyuma kwanza.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Hey, watoto wazuri, pambaneni na shule bana.
Asante.
Eh, endeleeni kusoma. Sasa sikiza, unaona? Leo nilikuwa nakutafuta. Nataka uniambie kitu hiki. Nataka nikuulize swali moja tu, nataka unijibu na kwa kuniangalia usoni. Maana wewe na dada yako sasa hivi mnataka kunipanda kichwani na kuuliza, unataka uniambie kitu kimoja. Yule mtoto ni wa nani? Kuniambia huyo mtoto ni wa nani?
Baby. Juzi nilienda kupima. Nimejikuta na mimba.
Eh, una mimba?
Eh, na mimba.
Sasa kwa maisha haya unavyoyaona, maisha tunayoishi, maisha yenyewe changamoto, maisha magumu. Hiyo mimba tutaileaje sasa? Hmm?
Kwa hiyo ulikuwa unafanya ulikuwa hujui au?
Ah, nakuuliza hivi, hiyo mimba tutaileaje na wewe unaona maisha yenyewe tunayoyaishi haya?
Tutalea tu hivyo hivyo. Sasa tutafanya ndio imeshatokea. Mimi nyumbani hawanitaki. Naambia nirudi mtoto wangu.
Yaani hivyo hivyo kivipi? Yaani wewe unanichukuliaje kwanza? Labda hiyo mimba utafute mtu wa kumpa hiyo mimba. Sababu maisha yangu wewe unayajua ni magumu. Wewe unafikiri utaileaje hiyo mimba? Maisha yangu unayajua, kazi sina, nahangaika. Kula kwangu kwenyewe shida, unafikiri unaelewa?
Tutapambana hivyo hivyo.
Pambana kivipi? Maisha yangu ni magumu.
Utajua mwenyewe, utajua mwenyewe.
Wewe tafuta mtu, nisikilize.
Wewe pima nipa ambayo ulikuwa unafanya hivi. Utajua mwenyewe.
Tafuta mtu wa kumpa hiyo mimba, sio mimi. Sawa?
Nakwambiaje hapa sitoki.
Utatoka.
Nataka uniambie huyo mtoto ni wa nani?
Na sisi kipenzi.
Hello. Eh, mambo.
Huyu dada huyu.
Ah, fresh tu kipenzi na mbili.
Nampendaga sana. Eh.
Mbona ulikuwa patikani kwenye simu mpenzi?
Wewe ulishawahi kumtongoza?
Shida nini?
Sasa mimi nilikuwa nimpera huyu.
Ah, sawa. Hata huku mimi nimeona, lakini sasa sio sababu ya kutonipokelea simu mimi kipenzi, si unajua nimekumisi na nini, mambo kibao, si unaelewa tena vitu vyangu vile mahitaji tena.
Anunue unga, mchele, mbuzi. Sasa
Kwa hiyo tunafanyaje?
baadaye.
Sasa sikia kipenzi, basi tufanye moro basi, kama vipi hapo tumalize Nani na nini, lakini sio vizuri kutonipokelea simu, si unaelewa tena. Ndio hivyo mpenzi. Kesho fanya hima tuonane basi. Poa poa, hamna noma. Oya mwanangu. Mwanangu hapa na mtoto mwanangu mmoja, yani kanielewa vibaya sana, alafu mimi sina lengo naye, yani show tu nataka ni mambo ya orogoje, si unajua hizi hapa tu, yani ndo nataka tu pale nini eh?
Naelewa? Mkali anaeleweka?
Oya. Oa ndo mpaka sasa hivi kashajaa, sema sijajua ameolewa hajaolewa, mimi sielewi, si unajua ila mimi nataka tu hizi hapa hizi,
Kaolewa? Tembeza bakola.
au vipi? Uhakika
Hata kama mke wa mtu, mke wa sumu maziwa si yapo bwana.
kwamba
Mke wa sumu, mke wa mtu sumu kuna maziwa.
kona unanishauri kwamba ni au vipi?
Wewe pita.
Sasa sikilizia mchongo hapo Moro mwanangu hapa anadondoka hapo, utamuona au vipi?
Haina noma.
Hizo.
Vipi tena?
Nimekutana na ile tulombambikizia mtoto mume wangu jamani, mimi namuogopa.
Umekutana naye sehemu gani?
Maeneo haya hapo hivi nikakutana naye na kakataa.
Hapo kwenye kona hapa. Ndio kuona ndio nakimbia.
Namuogopa kakataa, yani kaanza kukataa tena kuogopa.
Alitaka kupiga au?
Ndio.
Amemkutaje mtoto? Make sure nishakwambia mtoto atakiwa kubali kumkataa yule. Make sure mtoto anakubalika. Unasikia? Wewe siku nyingine ukikutana naye usimuogope. Unapoanza kumuogopa anaanza kuhisi kweli. Sababu unamkimbia atajua kweli. Yaani usiogope, yani unatakiwa ng'ang'a, yani ung'ang'anie, yani msimamo uwe pale pale. Au vipi?
Ni mkali. Yaani wewe mwenyewe usinioe jamani, yote akaisha. Tule mtoto.
Mimi kuoa hapana. Mimi kuoa hapana. Nishakwambia, nilikwambia maisha ninayoishi unayajua. Maisha yangu magumu.
Wewe tu tukae wote. Ndio hivyo babake kamkataa. Ameshaanza.
Hutaki, yani hutaki kukataa, yani unatakiwa yani ung'ang'anie, yani ng'ang'anie. Unajua ile ng'ang'ani kabisa ile. Kwanza sio nizingua kwanza. Buku yangu iko wapi kwanza? Au juisi umeleta? Nipe hela, nipe hela.
Hapana.
Naona uko serious wewe. Unaanza kuogopa watu wale kwambia mng'ang'anie, unaanza mfukoni. Shika mtoto wako bwana. Shika, nenda nyumbani. Naona umeshanisumbua mpaka hapa pesa kwa kitu. Unaweza kaenda nyumbani. Nenda.
Ya jamani, mume wangu, sasa unanifanyia hivi? Mimi mtoto nitamlea na nani?
Sasa si nishakwambia wewe, si nishakwambia yule ambao uko naye huyo. Sasa mimi sikia, nishakwambia hivi, maisha yangu unayajua.
Amegoma jamani, tulee wote jamani, mume wangu.
Leo nakula, kesho sili. Si unajua? Kwa hiyo mng'ang'anie yule ambao uko naye, anayekupa hela vidogo vidogo au akupe hata mtaji, uanze maisha yako mapya.
Sasa naomba tena ya kula, leo hatuna chakula.
Jamani, naomba uende. Naona unaniumiza kichwa. Tembea.
Sio makosa yangu. Yes. Nipende kuwashukuru watazamaji wetu wa YouTube channel ambao mmeweza kutazama movie yetu ambayo inaitwa Sio Makosa Yangu, na niwatoe hofu kwamba kazi bado inazidi kuendelea ambayo ni nzuri, na kabla ya hii kuisha, ipo movie nyingine ambayo inakuja, itakuwa ni nzuri zaidi zaidi zaidi. Ni movie ya kutisha yenye kufundisha, pia inahuzunisha, inachekesha, yani itakuwa na vitu vyote ambavyo vinafaa kwa mwanadamu wa kawaida kuviona au mwanadamu aina yoyote ambaye yuko katika ulimwengu huu kuviona na kuvitazama. Lakini cha msingi, watazamaji wetu, tunaomba support yenu kwa ajili ya kuendelea kusubscribe akaunti yetu, kushare video zetu, yes, kulike na kucomment ili kazi yetu iweze kwenda mbele. Tunahitaji kushikwa mkono na nyie ili kazi yetu iweze kusonga mbele zaidi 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 na zaidi. Pia niweze kuwashukuru kwa namna ambavyo umeitikia kwenye hii movie yetu ya Sio Makosa Yangu, hii episode ya kwanza, jinsi ulivyoitikia mashabiki wangu, mimi nimefurahi sana kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, yes, imezidi kwenda mbali zaidi. Hivyo nimeona itakuwa sio vizuri kama nikichelewesha kutoa episode ya pili, na episode ya pili tayari ndio hii ambayo umeweza kuiona. Basi cha msingi msiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili muendelee kutupa support yenu na sisi tuweze kufika mbali zaidi, tuzidi kutengeneza vitu ambavyo vina quality ile ambayo nyie mnahitaji. Asanteni sana.